Wa Rais Rigathi Gachagua sasa atategemea simu na teknolojia kufikia umma huku akipunguza kuhudhuria hafla za umma. Wandani wa Gachagua wakielezea hofu kwamba kuna tishio kwa maisha ya Gachagua. Wandani hao wa Gachagua wamedai kuwa kuna mpango wa kuweka hadharani nambari yake ya simu, hatua inayolenga kuhakikisha ushawishi wake wa kisiasa unasalia kwenye umma. Mwege William anaarifu zaidi.
Ghasia zilizuka wakati wa mazishi huko Bibirioni, Limuru, kaunti ya Kiambu, ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa miongoni mwa waliohudhuria, wandani wake wakidai ilikuwa jaribio dhidi ya maisha yake Gachagua. Baada ya tukio hilo, Gachagua amepunguza idadi ya hafla anazohudhuria huku akiendelea kudhihirisha ushawishi wake kwa kuongeza ukosoaji wake dhidi ya Rais William Ruto na serikali yake. Tofauti baina ya Ruto na Gachagua hatimaye ilisababisha Gachagua kubanduliwa mamlakani.
His presence is somehow felt by the government of the day, and they want to disrupt everywhere he goes. And so because he does not want the people to be harmed, he has retreated back.
Kwa sasa Gachagua amegeukia simu ya rununu na teknolojia kama zana zake mpya za kudumisha umuhimu wake kisiasa kwa kujenga msingi wa wafuasi hasa katika eneo la Mlima Kenya.
In fact, it is now even more effective than him going to one meeting. Because I'll be in a meeting in Nyandarua, another person will be in a meeting in Kiambu, another person will be in a meeting in elsewhere, and he'll be able to speak to as many people.
Everywhere there is an event in Mount Kenya, because if he comes, they are mobilizing goons who are sponsored by the government to come and harm people. So what we are going to do, we will tell him, you sit somewhere. We will be calling you and address the people.
Maseneta John Methu wa Nyandarua na Karungo Thang'wa wa Kiambu wakifichua kuwa mbinu ya kiteknolojia inayotumiwa na Gachagua ilikuwa chaguo bora, wakidai kuwa kumekuwa na majaribio ya kuuawa kwa aliyekuwa naibu rais ambaye anadaiwa kuonekana kama tishio la kisiasa kwa serikali ya sasa.
Any MC, in any funeral, in any wedding, in any gathering, we will be making sure that we are engaging them so that they can call, and the deputy president within a minute, he will be talking to his people. So we are saying it is not an act of cowardice to retreat. It is an act of caring and understanding the government is hell-bent to do harm to him and of course to the people of Mount Kenya.
The people who are making it difficult for the deputy president to move is government, because security of every Kenyan, including the deputy president, is the responsibility of government. If they cannot provide security to the deputy president, Rigathi Gachagua, that is to mean they want to scale him down. But that is just a small bit.
Awali Gachagua alitoa taarifa akidai kuwa serikali imewaondoa walinzi wake. Jumapili iliyopita alikosa hafla mbili alizoratibiwa kuhudhuria. Hafla ya kwanza ya umma katika siku za hivi karibuni ikiwa ni katika ibada ya kanisa la PCEA Mwiki katika kaunti ya Nairobi. Mwige William, TV47.